Dayton, once a growing city with coal, steel, automotive industries, has experienced one of the most drastic population decreases in the country, declining from its peak population by 46%. Refugees from war-torn countries come to the U.S. through its resettlement programs. To welcome strangers in a new land, we listen to their stories.
Mvurugo, kilichosababisha niwe mkimbizi ni vita. Kumetokea ghasia, ghasia ya mapinduzi ya serikali ilikuwepo. Sasa na hiyo ghasia, wakati kumetokea ghasia kwenye vita, ilibidi watu watoke kwa sababu mwili mpaka hatukuwa na namna nyingine ya kujikingia tofauti na kukimbia.
Particularly to Dayton, was a long process. Originally, they flee their own country because they're forced to because of some kind of war, persecution, violence. They don't have a choice. Something has occurred that's beyond their control, and they have to flee, sometimes for their lives.
Jua tukutoka moja kwa moja nyumbani na kuja kufika moja kwa moja Tanzania. Tulisafiri tukawa mavituma vijiji, kulingana na gisi fujo ilikuwa inakuja nasogelea, ghasia nasogelea, na tuko na sisi tunaenda tunaendelea hadi tulipoona basi hakuna gisi tuende tunasogelea mtu tubaki ndani ya nchi, heri tutoke basi. Na ndo tukachukua sasa boat. Tunafahamu boat. Tulikuwa wana vijiji, tulikuwa wengi tu, wakimbizi walikuwa, maana yake tulikuwa watu wengi wa kutoka sehemu mbalimbali. Tuko kwenye msafara, tuko tunakimbia, hawa wanajiuliza twende wapi? Hawa kufuatana na uwezo, hawa moja twende sehemu fulani. Kila watu walikuwa na sehemu wenyewe walikuwa wanafikiria tukienda huku tunaweza tukapata hifadhi na tukaanza tukalelewa vizuri.
Vile ulikuja ukaonana na Sifa baada ya muda mrefu hivyo, ulijisikiaje?
Nilifurahi sana. Ilikuwa furaha kubwa sana sana.
Many people who are in refugee camps don't have employment during that time. Their time is spent surviving, or maybe a lot of sitting around. So they come here, life is fast-paced for them. Because of their job skills don't always transition well to the United States, they have to take entry-level jobs.
Ulikuwa unafanya kazi gani kabla ukuje hii nchi?
Kabla nikuje maishani mwangu mote nilikuwa niko maisha ya kielimu. Nimeanza kujifunza hapa ku center ya Wanageri hapa. Ndo nimefanya kama wiki 4 niko najifunza jinsi ya kugusa mashine. Kisha ndo nikaenda ajiriwa pale.
Fine. Okay, all right. Show me you can do that.
Mimi ningekuwa na urahisi wa lugha, ningekuja jiendelesha na walimu. Kwa sababu ndo maisha niliyozoea na ndo kazi niliyozoea. Lakini sasa kama kwa sababu lugha Kiingereza sijui na ndo shida.
Probably the most important thing in settling anywhere, if you choose to relocate to a foreign country, The most important thing is that you know that language and that you're able to use that language effectively. They work 10-hour days. Some people work 6 days a week, some even 7 days a week. So they're going, going, going. Each person receives a stipend. I think it's close to $1,000 to providing and supporting them for that first initial 90 days. The department wanting them to be self-sufficient within 90 days, which is a huge, huge accomplishment if they can do that. People have 5 years. In 5 years, they can apply for citizenship. If they don't do that and they are still on some kind of government assistance, they often lose that after 7 years. They do not qualify for that. Of course, just the whole new cultural expectations are difficult for some families to adjust to. Their children are resilient, can come in and usually adapt well, do well. They acquire the language. They become the interpreters in the family. So their family is turned upside down because the children are taking on roles that typically the parents would.
A lot of the older kids, the teenagers, look after their younger siblings. In a couple of the families, I know there are some middle school kids, middle school girls. I think the girls have it the toughest if you happen to be an older girl in a family, because they have to give up their childhood in order to look after their kids. These kids just don't get a chance. There's a little girl that lives real close to the church here who wants to become a doctor. She's voiced it. I would love to see her achieve it. But I don't know how. Our public school is kind of does the best they can, but there's a lot of them fall right through the cracks. I'm afraid she's falling through the cracks as far as her education goes. I'd like to see these kids voice a dream and give them an opportunity to be able to achieve that dream, even though it might be way outside of what we would think of reality for them. But that's what America is. It's achieving a dream.
Mimi ndoto yangu kabisa ni kama inawezekana, kwa sababu mtoto ni mtoto, mtoto tena si mimi, lakini naweza penda kwanza watoto wasome sana, kwa sababu mtu akisoma anakuwaka na mtazamo wa mbali, anakuwaka anajipanga gisi ya kuikizi mahitaji yake na kujua gisi ya kujibeba mwenyewe.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hiyo kabisa ndo inaweza ikawa na ni ombi langu kwa Mungu, kama anaweza hiyo anaweza akawezekana.
Nini unasikia umejikosa sana za nyumbani? Ukifikiria nyumbani unasikianga una tamaa yake.
Kuonana na ndugu.
Mhm.
Kwanza nimeacha kaka zangu kule.
Mhm.
Mama na baba tayari wamefariki, lakini ndugu zangu wako kule.
Mhm.
Kuna kaka, kuna wadogo zangu.
Mhm.
Hapana,
Mhm.
sikupoteza, lakini nina mafikirio tu kwa sababu ninajisikia nimeacha kitu kimoja, kwa sababu nimeacha watoto wangu wengine huko nyuma.
With help, with help.
It's not going to happen without help.
Help. More bodies, more warm bodies. Right now, Gary and I do a lot of things, and we have many great volunteers, but there's always more need for those warm bodies, people who are willing to give of their time and energy.
Hi, my name's Ruben Huffman, and I'm here with these kids tonight playing Frisbee golf and soccer, just getting to know these boys and build relationships with them, spend time together here.
Hi, my name's Mary Louise, and I love to swim. I love to teach swimming, and I love to work with these children, and these children love to swim, so I'm trying to teach them to swim this summer.
Hi, my name is Eric Harris. I'm a nurse practitioner here at Shiloh Family Medicine. My wife and I, we host volunteers when they come to Dayton, Ohio.
Hi, my name is Janelle, and I graduated from Cedarville University, and I moved to Dayton because I love these refugee families.
My name is Dio. I was once a refugee and new to the community, and I'm glad to be giving back to the community, and you are no longer strangers.